Ya kubariki ndoa. Wale watakaofunga ndoa takatifu wajongee mbele. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendano yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Vicent na Veronica, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Vicent, unampokea Veronica awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Veronica, unampokea Vicent awe mme wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Ambaye anasema huyo ni wa kwangu, alete kesi sasa hivi. Ukichelewa dakika moja, kwa heri. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Sasa atakayeleta kesi sasa hivi, kwa heri, umechelewa. Hapa tayari wa Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Amina.
Haya, anayeanza kumvisha mwenzake ni nani? Ni nani? Haya. Nakumbuka maneno?
Kumbusha kidogo.
Mwenzangu, pokea pete hii. Mwenzangu, pokea pete hii.
Mwenzangu, pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu,
Mwenzangu, pokea pete hii,
iwe ishara ya mapendo yangu.
iwe ishara ya mapendo yangu.
Huku namvisha sasa, anapokeaje mvisha? Mwenzangu, pokea pete hii.
Mwenzangu, pokea pete hii,
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Sasa tusimame tuwaombee. Tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote. Wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. E Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristo. Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana, kila mmoja wetu apeleke maombi yake binafsi aliyoandaa juu yao, akizidi kuwa. E Bwana, E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hongereni sana. Na mimi nimebariki vijana vyangu. Yaani vilikuwa viwawa hivi. Mtaendelea kuwa na uviwawa, sio mwanzo kuna nini vijana vyangu. Najivuna sasa hivi baada ya kulana wao. Safi, yani ni mbaye kipadri nyene nyene wao. Safi sana. Hongereni sana.